Naam, kuna tetesi nyingi ambazo ziliweza kutamba sana mtaani, watu wengi wakimzungumzia Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka katika klabu ya Young African, na hii ni baada ya timu tofauti tofauti zilizokuwa zikimhitaji kutokea barani Afrika. Fiston Kalala Mayele ili aweze kuondoka katika klabu ya Young African, maana ni timu nyingi zinamhitaji, na hii ni kutokana na ubora wake wa mchezaji huyu, na ameweza kujifungia magoli 7 katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo kiwango chake ni kikubwa, lakini pia alikuwa na assist nyingi na amechukua kiatu cha mfungaji bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo timu nyingi Afrika zimekuwa zikimuhitaji sana Fiston Kalala Mayele ziweze kumchukua, lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, naye ameshakwisha kuondoka au hajaondoka, bado yupo katika klabu ya Young African, au ataondoka au hataondoka? Watu wengi wamekuwa wakitamani sana waweze kufahamu kama ataendelea kusalia katika klabu hiyo ya Young African au kama ataondoka. Sasa kabla sija kujuza habari kamili ya Fiston Kalala Mayele, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba na ili siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, mchezaji katika klabu ya Young African ambaye ana kiwango kikubwa na akicheza mechi ni lazima yeye ashinde, basi kama hajashinda ujue siku hiyo mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Fiston Kalala Mayele kutokea katika klabu ya wananchi Young African, timu nyingi barani Afrika zilikuwa zinamuhitaji na mpaka sasa zinazidi kumuhitaji, ni kutokana na ubora wake mchezaji huyu, kiwango chake kilivyo kikubwa na jinsi alivyo na spidi. Kwanza ameweza kujitwalia kiatu cha mfungaji bora katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, lakini pia akawa na assist nyingi na akajipatia kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo mchezaji huyu kiwango chake ni kikubwa sana. Timu tofauti tofauti barani Afrika zimeweza kumuona na zinamhitaji mchezaji huyu ziweze kumsajili katika timu zao. Lakini leo mwanahabari wa klabu ya Young African Ali Shabani Kamwe amedhihirisha na kuweka wazi na kusema kuwa Fiston Kalala Mayele bado atasalia katika klabu ya Young African kwa sababu Yanga bado wanamhitaji na pia kaongezewa mkataba. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele bado ataendelea kusalia katika klabu ya Young African. Hakuna timu yoyote ambayo itaweza kumchukua. Yeye mwenyewe amelizia kuendelea kusalia katika klabu hiyo licha ya kuridhika na mshahara wake anaolipwa, lakini ataendelea kusalia katika klabu ya Young African kuendelea kuitumikia. Ali Shabani Kamwe, mwanahabari wa klabu ya Young African, yeye ndo ameweza kudhibitisha na kusema watu wasiwe na hofu, mashabiki wa Young African pia wasiwe na hofu kuhusiana na mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, bado yupo katika klabu ya Young African na ataendelea kusalia katika timu hiyo, ni kwa sababu anaipenda, lakini pia ameongezewa mkataba katika klabu hiyo kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana katika klabu hiyo na ni mchezaji anayetoa mchango mkubwa katika klabu hiyo. Yeye ndiye ameweza kuifanya timu imeweza kufika hatua pia katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Yeye ndo ameipa mchango mkubwa mpaka kuweza kutoa ubingwa kwa miaka miwili mfululizo wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Hii ni kazi ya Fiston Kalala Mayele. Ni baada tu ya usajili walivyomsajili tu Fiston Kalala Mayele, Yanga ikawa bora zaidi na ikaendelea kuwa na ushindi na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha mashabiki wa Young African, bado yupo sana katika klabu ya wananchi. Kwa hiyo mashabiki wa Young African, wapenzi wa klabu Young African, wapenzi wa mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele wasiwe na hofu kwamba Fiston Kalala Mayele ataondoka. Hapana, yupo katika klabu hiyo na bado ataendelea kuitumikia kwa sababu yeye ana mchango mkubwa katika klabu hiyo na ameongezewa mkataba kwa sababu klabu ya Young African, uongozi wa Yanga unatambua mchango na umuhimu wa Fiston Kalala Mayele katika klabu hiyo. Kwa hiyo bado ataendelea kusalia katika klabu ya Young African.
Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, unaweza ukatuma komenti yako na tukakujibu, lakini kama ni mpya tu katika channel yetu hii, nikukumbushe tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.